Kitu gani ambacho huwa kinakukata kutoka kwa Harmo Junior?
Kitu ambacho kinanikata.
Yeah.
Hamna kitu ambacho kinanikata hapana.
Imewahi kutokea situation labda unafatwa na mtu ambaye unaona profile yake ni kubwa kuliko Harmo Junior, na anapokufuata mtu wa namna hiyo akakwambia anakupenda, jibu lako huwa ni lipi? Yaani unaona kabisa huyu ni Mnyamwezi kumshinda mtu niliye naye, huyu anamipunga kumshinda mtu niliye naye. Jibu lako kwako wewe kuelekea kwa huyo mtu huwa linakaje?
Yaani kwa kweli mimi sio mtu yani wa kujali sana. Mimi huwa yani I don't care. So hizo DM zipo nyingi sana, hata artist hizi wasanii wenye DM wana yani wana DM sana, yeye mwenyewe anaona, ila sio mtu wa kufuatilia eh. Sawa, mimi kama unakuja kwa kazi it's okay, tunafanya kazi yani tunakuwa serious, tuna kazi, ila kama issues zingine yani mimi sitokujudge. Ndio niko hivyo.
Kuna namna yoyote ambavyo mahusiano yako wewe na Harmo Junior yamewahi kukwamisha labda kufanya kazi fulani?
Hapana, kwa sababu yeye ni mimi, mimi ni yeye, so hakuna kitu ambacho kitanikwamisha mimi either au labda kitamkwamisha yeye. Hamna kitu.
Bwana Harmo, wanasema kwamba mwanamke huwa ana levels. Yaani mnaweza mkaanza naye huko chini mko sawa, lakini kadiri anavyoenda anaonekana wanakujaga wanatokea washikaji fulani ambao maelekezo kidogo ni marefu. So far wewe unajipanga vipi psychological kwamba in case imetokea Ray Cute Kajala anakwambia bwana, mimi kwa sasa hivi nilipofika naona inatosha, baki na mambo yako, mimi niendelee na mambo yangu. Unaweza ukafanya maamuzi gani ikitokea situation hiyo?
Kwanza hapo kuna swali ningetaka umuulize, favorite couple yake town ni ipi? Alafu hapo utapata jibu.
Eti Kajala, favorite couple yako mjini ni ipi?
Napenda couple ya Vanessa Mdee na Rotimi.
Unapenda couple ya Vanessa na Rotimi. Mnyamwezi nadhani umesikia hilo.
Yeah. Kwa hiyo inakwambia kwamba ni couple fulani ambayo haina scandal, haina mambo mengi, alafu ni watu ambao yani kwamba hawatafuti kiki, washafika.
Sio kwamba hatuna hela, tumejipata, tunakula tunachotaka, ya kazi zinaingia, DM za kazi ni nyingi, so
Eh, unaona ndio. Actually.
hatuna shida ndogo ndogo.
Mtazamaji kidogo atakuwa anapata mkanganyiko hivi, atashindwa kuelewa, anaona hii couple mbona imekaa ki Harmonize na Kajala, afu analeta tena habari za Vanessa Rotimi. Hapo kama mnamchanganya hivi, hebu tumweke sawa huyo anayechanganyikiwa.
Hamna, hamna. Ipo hivi, yani kuna watu wanakuinspire kwenye mahusiano kwamba mi ni Harmo Junior, this is Ray Kajala and which means Kajala and Harmonize, lakini tupo kwenye yale mahusiano ya Harmonize na Kajala, hatufati ile migogoro ya kuachana na tunaendeleza pale walipoachia wenyewe, sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tuna kila mtu ana, mimi ukiniuliza favorite couple yangu mimi nitakwambia Navy Kenzo, wale ni washikaji ambao wana hawalei ustar. Unaona? Kwa ni kila mtu yeye ana favorite couple yake ambao ukiangalia ina make sense, then mimi nikiwa na yangu ambayo basi anajua kwamba mjini kuna vishawishi vingi, yeah, vya kumpoteza na vya faida.
Yeah.
Kwa ni yeye tu atajua kumanage vipi, but mi naamini we still together till the end.
Waswahili wao wanasema kwamba tunaishi kwa kujifunza, nao endezeni. Na ni kitu gani ambacho wewe ulijifunza kutokana na mahusiano ya Harmonize na Kajala ambao ndo njia unayoipita wewe? Yaani kipi unaona kama Mnyamwezi alifeli afu yale mahusiano yakayumba na wewe ukajifunza pale kitu?
Cha kwanza nilijifunza kuomba msamaha unapokosea, unaweza kuomba msamaha na ukaendeleza. Cha kwanza hicho kwenye mahusiano yale nilijifunza. Cha pili mimi nilichojifunza kwenye mahusiano yale pale ni kwamba Harmonize alinipenda sana na aliweka true. Unajua kumpenda mtu sio tatizo, mwanamke yoyote anapenda kupendwa, mwanamke yoyote anapenda kuonekana yeye she's the first one and the end, yani ni wa kwanza na wa mwisho.
Yeah.
Lakini pale kwa Kajala kuna misunderstanding nyingi zilitokea.
Kwenye mahusiano yapo unatakiwa uchukue time kumjua who is this, huyu ni nani, anafanya nini, ana tabia gani.
Mm.
Lakini kwa ndugu yetu pale kidogo alifeli ile direct manager direct, yani alimtrust sana.
Mm.
Kweli trust ni muhimu, lakini tujuane kwanza before ni trust.
Kwa hiyo unahisi overtrust katika mahusiano ni tatizo.
Waingereza wanatuambia every too much of something is poison. Kila kitu kikizidi ni sumu.
Mm.
Kwamba ukinywa maji mengi sasa hivi, maji ni uhai, lakini ukinywa mengi yanakudhuru.
Yeah.
Chumvi, hatuwezi kula chakula bila chumvi, ila ukila chumvi nyingi unagonjwa. Sukari kama hivyo, kisukari. Kwa kila kitu kinatakiwa kiwe level, usizidi.
Ray Cute Kajala tuko naye hapa na nasikia kila ambacho nakizungumza. Unasema overtrust inakuwa kidogo ni tatizo katika mahusiano. So far unapeleka meseji gani kwake kwamba haumtrust kiasi hiko?
Unajua nisinge trust huyu singeishi naye. I swear, wapo wanawake wengi nje huko. Sawa.
Mm.
Kwa kama nisingekuwa na mtrust, ningeishi na wanawake ambao nawaamini mimi. Kwanza namwamini na nampenda. Sawa.
Mm.
Lakini kuna ile never trust anybody.
Mm.
Don't trust anyone. Yaani kwamba usimwamini mtu too much. Sawa. Kwa hiyo inapotokea swala kama hilo, unamwamini mtu lakini ikitokea swala hata kama hela imepotea ndani, muulize, sio kwamba umwamini bwana wewe hujachukua yule sio mwizi. Muulize bwana, hii hela ilikuwepo hapa imeenda wapi?
Mm.
Eh. Ah, mimi kweli unaona mimi mwizi? Hamna, sijasema mwizi, hela ipo wapi? Unaona?
Mm.
Lazima kuwe na purukushani pia.
Ray Cute, Harmonize na Kajala ni watu ambao mlikuwa mnapita au mnaendelea kupita kwenye njia zao. Unahisi ni kitu gani ambacho wao walifeli afu nyinyi mnakipatia na hamwezi kufika mwisho mbaya kama wao walivyoishia pabaya?
Kuhusu hilo, yani kitu ambacho nachoona walichokifeli, mambo ya kuna vitu ambavyo vilitokea hapa katika mahusiano yao na mambo ambayo yalisikika, ila unajua katika mapenzi hautakiwi kushirikisha si mambo, yani kuna mambo hautakiwi kushirikisha, yani mapenzi ni mapenzi tu.
Mm. Mm. Yeah.
So kuna vitu ambavyo walikuwa wameenda sivyo,
Mm.
ndio maana wakaachana nini vitu kama hivyo. Ila mimi sidhani kama naweza labda tukaachana mimi na Harmo, sidhani hivyo.
Yeah. Ukiambiwa umention, yani umekaa kama jaji sasa unajaji yale mahusiano, umention mtu ambaye wewe unaona anastahili kuwa mtuhumiwa kwamba alihusika direct kuvunja yale mahusiano, kati ya wale wawili ambao walikuwa wakihusiana, Harmonize na Kajala, wewe unahisi nani alizingua katika ile situation?
Inavyosemekana Harmonize ndo alimwacha Kajala, ila pia kuna watu wanasema kwamba Kajala alimwacha Harmonize.
Mm.
So kuna watu ambao yani hatuelewi, ila kwa mimi ninavyojua au tuseme labda nahisi, sina uhakika kwa sababu mimi mambo kama hayo kufuatilia sana, hayatuhusu.
Mm. Yes.
Ni Kajala ndo alimwacha Harmonize.
Kwa nini unasema ni Kajala ndo alimwacha Harmonize?
Ndio maana nasema hivi kwenye mapenzi yao kuna vitu ambavyo vilitokea, ndio maana nimekwambia hivi.
Mm.
So Kajala alimind navyojua mimi, ila sio kwamba najua sana, ila ndo nakwambia yeye, ila alimind kuna vitu ambavyo Harmonize alifanya, so ndio hivyo mpaka akaamua.
Wewe unaweza kuachana na mwanaume ambaye anapata confidence ya kukununulia malenji, anatengeneza bango, analiweka mjini kati kabisa, afu ukapata ujasiri wa kuachana naye?
Amna, unajua tatizo ni moyo,
Mm.
tatizo ni moyo. Kwanza mapenzi yako hivi, alafu pia kwanza binadamu tunatofautiana, sawa.
Yeah. Mm. Mm.
Kuna mwingine labda mwanaume labda ana hela nini nini fresh, yani hela zipo, mshiko wa kueleweka, sawa.
Mm. Mm.
Mshikaji akamuelewa mchumba, alafu mchumba hajamuelewa hata mshikaji, na ana hela, na ana hela anapokuambia hajamuelewa.
Hela fulani, maelekezo marefu wanasema
Maelekezo yanakuwa yani ya kueleweka, yani sio mabovu.
ya kutosha.
So mapenzi yani ndio hivyo, yani unakuta labda mkaka tu labda beach boy, yani mkaka tu katulia, ila hana hela, sio kwamba anayo hela, hana hela yani. Alafu unakuta labda piskali, yani piskali kabisa, anampunga kueleweka, anakuja kudate na mtu ambaye hana hela. Kwa ndio hivyo tunatofautiana. Aidha Kajala kweli alisema ali give up, sema okay, achane achane naye.
Kwa hiko ulichokielezea hapo, umeelezea Mudi na Mo. Yaani Mudi ni wale madogo janja ambao wanasimamia sana kucha, ila maelekezo kidogo inakuwa mtihani. Alafu kuna kina Mo kwenye kusimamia kucha huko kidogo kipengele, ila kwenye maelekezo wako vizuri. Hivi Ray Cute Kajala yeye ni yupi ambaye anasafiri naye sana kati ya hao wawili, Mudi ama Mo?
Mi nakutana na tofauti, nakutana na tofauti.
Yeah.
So mi ni mtu ambaye na msimamo. Okay. Yaani kama labda nimeingia kwenye mapenzi na mtu fulani, huwa naikiaga sana serious. Sijali kama hata kama ana hela hana hela, mimi I don't care. Ni mradi tu mimi nimempenda, namuona, na enjoy, yani hivyo tu napenda, yani anifanyia tu vitu labda ambavyo navipenda, labda tunapiga story hivyo, vitu kama hivyo, tuna refresh. Ila sio kwamba labda nimempenda kwa sababu ya hela au nini, hapana.
Kinyamwezi sana.